36 inazidi kusonga mbele tena kutoka ndani ya timu Pasua Kichwa, timu ya taifa.
아닐 거잖아.
Aha. Sauti ya baba la baba, sauti ya mnyama nyamani, sauti ya mavidole. Wasiliana nasi kupitia 0753657787. Moto ni ule ule, mwendo mdundo baba. Aha. Tunazinyosha zinanyoka kama kawa. Usikose vigongo vingine kutoka ndani ya timu Pasua Kichwa, timu ya taifa. Bwana, pale pale tulipokuwa tumeweza kuishia ndipo tutakapoweza kuendelea sasa na episode ya 36. Ye baba. Basi mzee mzima akaamua kuondoka akiwa anamwacha binti. Binti naye anaenda kwao akiwa na furaha. Yeye hajali kuhusiana na wazazi wake watasema nini. Anajali moyo wake utasemaje. Nyumbani sasa mzee na mwanae.
언니랑 싸웠어?
Vipi, mmegombana na Unia au? Ha?
싸우기는 되냐?
Hakuna.
아빠가 맨날
Siwezi kugombana naye kwa sababu siku zote nakuwa na furaha. Akamwambia, sasa mbona sura lako limekaa hivi na kumfanya uwe mzee zaidi?
그 얼굴이 우고.
어.
Wewe kula msosi wako, furahia.
혹시 언니네 집에서
Labda kwa vyovyote familia yake imekataa mahusiano yenu.
뭔 소리야 뜬금없이.
Unaongea nini wewe?
너 때문이야?
Ni kitu gani unasema?
그게 나 입양된 지나 했어.
Najiuliza tu kwamba labda pengine familia yake inajua.
모르지.
그럼 얘기해.
Sasa waambie. Kwa nini waambie? Kwa sababu inabidi uwaambie kwamba mimi ni mtoto wa kumwadapti.
꼭 얘기하고
Waambie wao kuhusiana hili.
하시면 얘기.
Na unijuze watasemaje.
어쩌려고?
Kama nikikwambia wewe utajisikiaje?
할머니랑 우도서 살지 뭐.
Mimi nitaishi na bibi kule Udo Island.
나 때문에 그랬던 거 아니야.
Sijasema kwa sababu yangu, ni kwa sababu ya baadaye.
엄마가 둘이나 있었잖아.
Mimi tayari na mama wawili.
심이라고.
Sasa natamani kuwa na watatu. Akamwambia mtoto, hebu acha kulazimisha.
아니고요. 그 반대하네 뭐.
Nani amekwambia kwamba wewe? Basi wao wako kinyume na mahusiano yetu. Bibi siku zote husema kwamba hakuna mtu yeyote ambaye atakubali kukaa na mtoto wa kulea. Yesu Kristo.
작작 보시지.
Ungeacha kuangalia drama za television huko ani.
이 시간에 먹으면 살찌는데.
Anaambia kama utakula usiku kucha leo utakula utakuwa likibonge.
뭐
Na kutania wewe kula.
할 거야. 걱정하지 마.
Itakufanya urefuke zaidi. Sijali. Piga msosi.
아무리 봄이가 좋다 그래도 어떻게 그 장단
Hata kama Bomuia anampenda hivyo hatuwezi kukubali.
바로
Anaambia acha kuwa hivyo.
고마운 사람이니까.
Hebu usilazimishe hili jambo.
고마워?
Sasa kwa nini Dingi anagoma eti?
아니, 그러니까
Ambaye kwa kuwa wao wana connection nzuri, wana special connections.
뭐 그럴 수도 있겠다 싶.
Kidogo najaribu kuwaelewa.
정말
Wewe unaongea kuhusu nini wewe?
찔리지 마요.
Akamwambia hebu hata kuniinulia sauti. Mwanamke anawezaje kuwa na sauti ya juu kwa mume wako? Dr. Kang anajua na hana shida na aongee chochote. Ndio. Sasa kila kitu kimekwisha.
끝났어요. 싶었는데
Nilikuwa natumaini labda pengine atakaa hospitali, lakini anaondoka. Kaambia hata kufikiria hivyo.
뭐 이건 이거야.
Wao ni watu waliotengana tayari.
뭐래요?
Kwa nini kakwambia nini?
다면서
Unasema umeona naye kakwambia nini? Binti anaangalia huku kile kichupa chenye vile vipills, vidawa vile. Lakini ndani yake kunakuwa kuna vikaratasi vya kutosha, sio dawa. Ndani kulikuwa kuna ujumbe gani? Mara nyingi inabidi ujipe tumaini unapopata kitu kinachoitwa ujumbe.
괜찮아.
Ni sawa tu. Wala usio na wasiwasi, kila kitu kitakuwa poa. Ndio inavyosema, ndio inavyomwambia.
다 잘 될 거야.
Kila kitu kitakuwa poa tu, kila kitu kitakuwa imamba sana. Yaani kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa, kama kilivyowekwa.
옥동의 다정한 목소리,
Basi binti anajipa moyo kwamba mambo yote atakwenda vizuri, maana jamaa mabega yake ni ya joto na yana moto mzuri ya kupendeza.
따뜻한 어깨를 잊지 같습니다.
Kwa hiyo
그리고
binti ghafla tu akashangaa anashindwa kuhema, anashindwa kupumua. Anapumua kwa shida. Jiuliza saa ngapi saa hizi? Kaangalia saa kupitia simu yake.
아, 어지러워.
Mungu wangu, hata nguvu hana maskini. Mtoto wa watu maskini ya Mungu. Kichwa vipi? Funga macho kufungua. Nini?
아이고.
Haigo.
야, 이게 뭐야?
Nini hii yote hii? Sio vingi. Mama kwa?
미안해, 아빠.
Samahani baba.
미안한 일 만들지 말라고 했잖아.
Nimekwambia huna haja ya hauna chochote cha kuniomba samahani.
미안.
Akamwambia lakini samahani. Chakula kinaonekana kitamu eh? Mzee akasogea kwenye msosi maana msosi si haba.
아침 먹어.
Hani, njoo tunywe chai kwanza.
보미가 차렸네?
Mami ameandaa hivi vyote kwa ajili yetu.
너 오늘부터
Wewe uende kazini kuanzia leo? Ndio.
그러려고. 다시 만나지 마.
Tena kama usionane na yule bwana.
엄마.
Mama.
너 아시니?
Akaambia kwa mama yake anajua.
응. 말씀드렸어.
Nimemwambia.
저 닥터왕한테는 아팠던 애를 안 된다고.
Kasemaje? Maana alikuwa hataki wewe uolewe na mtoto wake kwa sababu ya afya yako. Lakini yuko sawa kwa upande wa kaka yake, si ndio? Mama.
네.
Mbona mama unakuaga unaruka kwenda kwenye conclusion? Usifikirie kuhusiana hata na kumtembelea mama yake na binti. Na Charlie. Kaambia kwa nini msimtembelee?
만나면
Hata kama nikiona naye, nimwambie nini unafikiri?
못 만나게 해달라고 할
Nimwambie kwamba simruhusu mtoto wake kuonana na mwanangu? Inawezekana nikaongea naye?
일 있다면서 빨리 치워.
Umesema ulikuwa busy kwenda kazini. Haya, ondoka basi, nenda kazini.
나가지 마.
Mama anaambia kuanzia leo usiende mahali yoyote. Kaa ndani kama utumbo.
오늘 오후 2시에 그 VIP 기내식 납품 계약건으로 유성항공 측과
Bosi wakati huo anapangiwa vikao, simu inaita.
예, 어머니.
Ndio mama.
점심이요?
Lunch baadaye sasa. Ambaye nini kimetokea?
식사를 다 하자시고.
Kweli leo umeniita kupata msosi.
동욱이부터 주슬러
Anaambia muangalie kwanza Dongo. Chukua angalifu mzuri.
줘도
Siku zote naekaga vitu kwa ajili ya ndugu yako. Tangu mkiwa watoto.
지경으로 만들
Sasa hivi nashindwa kuelewa uwezaje kumfanyia hivi tena.
생각을 해봤는데
Nimefikiria sana kuhusu hili.
사이를 떠나서
Na hata kama nikisahau issue zake kati yako wewe na yeye, Misilibu mimi bado ni mdogo sana kwako.
머리 적어준
Kama kweli unataka kuoa tena, tafuta mwanamke mkubwa mwenye umri sawa na wewe, ambaye ana experience, ambaye anaweza akawa mama bora kwa ajili ya watoto pia.
그쪽 부모 입장에서 생각을 해
Kama nikifikiria kuhusiana na wazazi wake, nikifikiria kuhusiana na ubinti, hakuna mtu yeyote ambaye atakuwa upande wako kuhusu ubinti.
얻어라 임의로서
Hichi ndo kitu ambacho kinaniumiza mimi kama mama yako zaidi. Hicho ndo kinachoniumiza mimi kama mama yako.
해본 적 없었어.
Unajua sijawahi kuchukia, yani kuchukizwa na kitu kama hichi. Sasa naamini kwamba utaweza kulihandle jambo vizuri pia, kwa sababu naamini kwamba wewe ni mkubwa na mwenye akili.
그 표정 뵈니 공장장님께 엄청 깨지신 눈치입니다.
Inaonekana kama plant manager kamgombeza sana ubinti.
제가 살아보지 않았어요.
Kuna kitu sielewi. Unajua nimeshaishi katika mataifa mbalimbali, lakini sijawahi kutana na kitu kama hichi.
우리나라처럼 들려
Yaani unajua eti kisa watoto tu.
그런데
Ni Korea peke yake ndo mtu akiwa ameanza moja bila hawezi kucheza mpira huu.
이기는 부모 없다.
Ah!
이렇게
너는
Wewe mpumbavu, unaongea ujinga sana wewe.
그런 거야.
Wewe uelewi kitu yote.
공격.
Vipi? Umenigombeza?
오후 미팅 그거 저 다음 주로 좀 미뤄봐.
왜요? 또 어디?
Kwa nini sasa? Kwani unaenda wapi sasa bosi? Mara simu. Toka. Wewe. Haya poa. Ski. Ala.
뭐 하고 있어요?
Unafanyaje?
이랑 통화하고 있어요?
Naongea kwenye simu.
많이 바쁘세요?
Vipi, uko bize?
일은 바쁘지 않은데
Akaambia siwezi kuwa bize kazini, ila niko bize kukuangalia wewe.
예.
Eh? Una maana gani?
하니까 하는 소린데
Nakwambia kwa sababu nimesema hivi, sitakuficha chochote.
고학
Mama yangu kanigombeza leo.
저도요.
Hata wangu pia amekuwa akinigombeza kila wakati tangu jana.
어제 오늘 엄마한테.
괜찮아요?
Lakini uko poa kabisa.
그럼요. 엄마 언젠가는 이해.
Na zaidi ya yote, naamini kwamba kuna siku atanielewa tu.
보미 씨,
Bomie,
아버님을 좀 만나뵐까 하는
mimi nataka kuonana na baba yako. Ha?
또 혼날
Nakwambia hivi kwa sababu naogopa labda pengine utakuwa na hasira nikiona naye bila kuambia. Kwa hiyo nakwambia nataka kuonana naye. Ambia sawa.
다녀올게요.
Basi nitaandaa kikao mimi mwenyewe.
저기 대표님,
Mr. CEO. Eh?
당분간만 만나지 말고
Kwa nini tusiongee kwenye simu kwa muda kidogo? Maana pengine si hatuonani.
엄마 기분 풀릴
Nafikiri ni vyema kama nikikaa nyumbani kama hivi mpaka pale mamangu atakapotulia.
있어볼까 해서.
그래요.
Sio, anasema sawa, tufanye unavyotaka mpenzi.
이따가 만나면 더 좋겠다. 그죠?
Basi itakuwa vyema sana. Ingawa natamani kukuona, lakini itakuwa vyema sana ikiwa hivi.
네.
Anasema sawa. Haya te. I say. Binti anawaza, kamwambia jamaa aongee kwenye simu tu sasa. Siku hizi ni kuongea kwenye simu sio kuonana. Dada, uko poa?
화 많이 나셨어?
Hivi kweli mama yako ana hasira na wewe?
핀 거 아니야?
Hajakuumiza?
아니,
Hamna dada.
이게 뭐가 아니야. 목소리 확 쳐진 거 보니까 그냥 난리 났어.
Wewe unaonekana kama umeumia kabisa ni? Hamna.
좀 못.
Nikanigombeza tu na ni kwa sababu sikulala. Ambaye mimi na wasiwasi sana na mashaka juu ya hili.
야?
Kwa hiyo vipi utakaa nyumbani?
그래. 나 그냥 심심해
Ah, sawa sawa. Unajua mimi nimeboreka bila wewe. Jamaa yako yuko pale bwana Sele kakaa hapo nyuma, Sele Mawenge.
죽잖아.
Basi takupigia baadaye. Sawa? Kaambia sawa.
어머 놀라라.
Hey, umeniogopesha kweli.
우리 자기는 질투쟁이.
Ah. I say, mpenzi una jealous, una wivu jamani.
까먹.
Hamna.
콜.
가능.
Okay, basi poa. Hem, twenzetu. Tukae sehemu iliyotulia kidogo. Wakachukuana kwenda sehemu iliyotulia.
그죠, 그죠.
Ambia itakuwa saa rahisi kwao.
지금
Ni kweli, unajua situation ya CEO imekuwa nzito sana sasa hivi.
걸려 환영하기에는
Familia yake binti haiwezi kumkaribisha jamaa wala familia ya jamaa kumkaribisha binti.
우리
그게 무슨 소리?
Ambia sasa itakuwaje? Kama una maana gani?
엄마는
Fikiria kuhusiana na hili. CEO akimuoa binti huyu atakuwa ni mke wa CEO.
많이
Familia ya Bumi itakuwa classic, yani itakuwa familia ya juu kwa sababu binti yao kaolewa na tajiri.
장하니까.
이 집안도
Familia yangu ni classic pia na ni noble family.
짱.
Background yangu pia ni kali. Samani kaanza kujinania, kaambia babu yangu mimi ni chairman wa K Corporation.
우리 대표이사 장님
Bibi yangu alikuwa chairman, baba yangu pia alikuwa chairman wa IT company.
그룹 회장님이시고
Yaani tuna dola milioni 150.
석사도
Na mimi nikapata degree na masters. Niko vizuri. Binti akacheka kweli, wewe degree na unasomea Mbeya wewe. Wewe una shida gani huyu?
우리
Wewe si uko Mbeya Boys wewe? Wewe unachekesha kweli, wewe uko Mbeya Boys unaongea nini wewe?
실이라며?
Na nasikia mnakula makande tu na maharage huko.
내가 그 유학가
Ambaye eti kwa sababu nimekutana na CEO ndio sijasoma.
진정서
Mimi nakwambia nina elimu ya juu kweli. Kwa hiyo nimefanya maamuzi ya kufanya tu kazi naye. Binti akacheka kijama.
내가 저
Hata basi kufanya hivyo. Anacheka eti ukasoma Mbeya Boys.
나.
Tukutane katika episode inayofuata sasa. Episode ya 37 ndio inafuata baada ya kumaliza episode ya 36. Ni katika picha safi kabisa kweli, wanaita Silence Love. Nikukaribisha twende katika episode inayofuata Silence Love. Kutoka timu Pasua Kichwa, timu ya taifa, na Mr. Golden Voice. Ye baba.